Gilly Bonny Online TV.
Tukio kwa majina naitwa Zainabu Yusuf Mwamba, ni mjumbe mkuu Baraza Kuu, ni mwenyekiti BAWACHA jimbo la Rufiji.
Kwa majina
Lakini tuko kwenye uchaguzi toka juzi asubuhi, usiku ule naenda msalani, bahati nzuri nikakuta hamasa wamemshika kijana, wakawa wanamuhisi kwamba ametoa rushwa.
tukurekebishe hapo, ilikuwa sio asubuhi, ni leo leo saa 1 kama inapita.
Leo ile ni saa ngapi sasa?
Ilikuwa ni saa 6.
Saa 6 usiku. Kwa hiyo baada ya kuwauliza hamasa, mbona mnamshika huyu mtoto hivi, huyu mtoto mnamuhisi ana matatizo gani, mbona mnampiga mnamvutavuta hivi, huku tuna wasiwasi naye ametoa rushwa kwa nani? Kwa sababu sisi ndo wanawake wenyewe tulikuwa kule, mbona mnatudhalilisha nyinyi? Nafikia hatua kama hiyo. Mimi kwa kuwa ni MGM na
Ukisema MGM unamaanisha nini kwa ambaye afahamu?
ni jeshi la akiba. Kwa maana hiyo nikawa nimeomba kwamba kama amemuona mtu ameshika pesa amempa, ni ushahidi tosha, ninaruhusiwa hata mimi pia nimtie mkononi ili tuone kama kweli ametoa rushwa, anatuharibia uchaguzi wetu. Lakini wale walichukua jukumu wakawa wamempapania na kumpiga, nikawa namgombolea, kwa nini mnampiga? Naomba hamasa msimpige huyo kijana. Wale wakisema mama, hii sio kazi yako, toka nenda, kama unapiga kura kapige kura, kama ni siendi kupiga kura mpaka muache huyu mtoto. Kwa hiyo wale mimi wale walipokuwa wamemwachia yule mtoto anaenda zake kule, mimi nakuja huku. Wale sasa ndo wananizonga, kwa nini nimewakataza wasimpige yule mtoto. Huyu mwanangu baada ya kuona vile ndo akawa anafikiria kwamba kama mimi ndo nilikuwa nimegawa rushwa, aidha ndo nimepewa rushwa. Kwa maana hiyo ndo akawa naye anajitahidi, mama, hizo rushwa iko wapi? Nikamwambia wewe huwezi kujua kilichotokea, niombe mwanangu, niombe kaa pembeni, usiingie, hii hali si nzuri kwa kweli, sijapenda kitendo alichokuwa amekifanya. Kwa hiyo kwa kuwa wewe alikuwa ananifuata ili ajue nini kilichokuwa kimetokea, na yule hamasa alipokuwa anataka anipige mimi, ndio nilimwambia naomba tafadhali usiuguse mwili wangu, utaharibu kazi yako.
Kwenye samani, kwenye ile video kwa jinsi inavyoonekana haionekani kama alikuwa anakufuata akikusemesha taratibu, inaonekana mlikuwa mnavutana, mnazozana, mnavutana mpaka wale walinzi walikuwa wanasaidia kuwaamua.
Tulikuwa tunazozana sana, yani tumezozana sana, yani nilikuwa nazozana na wale.
Unaizungumziaje hiyo?
Huyu aliingia, alivyoingia katika kuingia kwamba akisema kwa nini we mama, kama kuna mtu ambaye ametoa rushwa, rushwa iko wapi? Au nikamwambia hapana.
Kwa hiyo nachojaribu kuelewa ni kwamba huyu dada mwenye shati jeupe hapa, yeye alikuwa anajaribu kukuuliza kwamba wewe rushwa iko wapi, na wewe kwa jinsi ilivyo, well, video imeonekana, wewe ulivyokuwa unajibu, ulikuwa unajibu kama mtu ambaye anaonyesha kwamba rushwa ipo.
Na ni mimi nilikuwa najibu kwamba sikujibu kwamba rushwa ipo. Nilimwambia sioni nani mwenye rushwa, naomba wanioneshe aliyokuwa ametoa rushwa. Kwa nini wampige yule mtoto? Yule ni mtoto kama mtoto mwingine, na mimi nikiwa mzazi nimezaa, nimejisikia uchungu, nilijitahidi kumsaidia yule mtoto mpaka wakamwachia. Wale walikasirika, kwa nini nimwacha yule mtoto? Ndio walikuwa wameniandama na kutaka kunitia mimi ngumi. Wale hamasa, sio huyu dada.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unagombana na huyu dada kwa sababu ya kumlinda yule kijana, sio kwa sababu ya rushwa.
Yaani huyu mimi nilikuwa namlinda yule kijana, hakuna rushwa iliyotolewa.
Lakini pale kuna maneno yaliyozungumzwa zaidi ni rushwa na sio kijana.
Yaani pale kilichokuwa
Na hatujasikia neno lolote kuhusu kijana.
sasa, rushwa iliyokuwa inazungumzwa, wale tu walikuwa wanasema kwamba yule kijana aliingia kwa ajili ya kugawa rushwa, na ndio tulisema kwa nini mnatudhalilisha kwenye uchaguzi wetu? Nyinyi kama hamasa ni watu wa salama, kwa nini ifikie hatua kama hii? Sikuridhika na lile neno la rushwa wakati hakuna mtu ambaye alipewa rushwa. Wale ndio wakakasirika, kwa nini tukataze kumpiga huyu na wakati sisi tuna mashaka na huyu? Kama mna mashaka tumkamate basi, tutoke naye tuende naye kituoni, tukiwa wote si hamasa tu, wale ni hamasa na mimi ni askari. Ndo wakawa wanasema kwamba toka nenda kapige kula. Mimi ndo nikamwambia wewe huwezi kunifukuza na tutakutoa nje, usipige kula, uwezi na usubutu na nione unitoe. Ndo pale nilipofikia mfaraka ule mpaka akaingia huyu, hajajua kilichokuwa kinaendelea, akajua labda pengine ndo mazingira hayo, lakini hakunigusi huyu mtoto hata kidogo.
Sawa, kwenye video kila mmoja ameiona na inaonyesha huyu ni kama anakurushia ngumi. Ilifikia na alikugusa.
Yeah. Yaani huyu alipofika, mimi tulivyokuwa tunakuja hivi, nakuja ndani ili niingie kwenye ukumbi. Niliposimama pale, huyu alikuja mbele yangu. Alivyokuja mbele yangu akawa anasema, mama, kwani nani ambaye alikuwa amepewa rushwa? Kwani mama nani? Nikamwambia hakuna aliyepewa rushwa, ila wewe usinisogelee. Huyu anayetaka kunipiga ngumi sitaki agusi mwili wangu. Sasa hivi pataharibika na mimi mwenyewe vile vile sitoshi. Ndio mpaka ile ikafikia hatua ya kuona kwamba nitoe shetani mbaya, mimi nirudi niingie ndani.
Sawa, tunakuja kwa upande wako dada yetu ambaye unatajwa kwamba wewe ndio leta ile varangati pale mara baada ya kuona unataja neno rushwa. Tukianzia, tuache kwanza ugomvi, tuanze kwenye neno rushwa. Kwa nini ulitaja neno rushwa?
Kwanza naitwa Emma Kimambo, ni mweka hazina wa kanda ya Kaskazini. Chama chetu tunakilinda kwa wivu mkubwa sana, na maneno ya rushwa yamekuwa yakitamkwa mara nyingi pasipokuwa na uthibitisho wowote. Sasa tokea nimefika hapa kwenye uchaguzi wa BAVICHA, mliona na nyie ni washahidi kwamba wakati tunatoa fedha za posho ilionekana kwamba ni rushwa, na pia mimi nilionekana pia kwenye ile ile video kwamba naonekana kama nikiwa sehemu ya ugomvi, lakini baada ya kujua hiyo rushwa iko wapi, kwa sababu maneno yamekuwa yakitamkwa sana. Sasa baada ya kusikia ugomvi ambao ulianzia chooni, wakati mimi natokea huku kuelekea chooni, nilikutana mama akiwa ameongozana na Hamasa, wamemshikilia wanamsukumiza kuingia ndani, na anaongea kuhusu rushwa rushwa kwa ugomvi uliotokea chooni. Nikawa namfuata mama, yani kwa sauti, mama, tuthibitishie hiyo rushwa iko wapi, ili tujue tunaanzia wapi kuweza kuwawajibisha watu wanaotoa rushwa, au kama akibainika basi ili tuweze kujua hatua gani zinazoweza kufuatia kama kiongozi. Sasa mama akiwa anabishana na Hamasa, Hamasa wakiwa na sauti, mimi namng'ang'aniza mama aweze kunitajia kama ni kweli kuna watu wametoa rushwa au kuna uthibitisho wowote ambao umefanyika chooni au katikati ya kodo, ili atuambie. Hicho ndio kilichotokea. Maana unaona mimi namfuata mama kumshika, kumng'ang'aniza niambie ni nani anatoa rushwa au ana uthibitisho wa hiyo rushwa. Ndicho kilichotokea.
Lakini kwenye ile video haikuwa inaonyesha kama unamfuata kumshika, inaonyesha kama unataka kumrukia, kama una jazba.
Yaani alichokuwa anatumia ile, yani alichotumia mama nani yuko wapi? Yani kama mtu ambaye anataka kutia ngumi, ndio nikasema hapana, rudi nyuma, sitaki mkono wako.
Mwandishi wa habari, ile video inaonekana mama yuko upande wa na Hamasa wamemshikilia, mimi niko peke yangu.
Hii video
Kwa hiyo wakati namfuata mama, Hamasa na wenyewe wakahisi mimi namfuata mama kumletea fujo. Kwa wale wakaniwahi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwahi mama ili aniambie hao wanaotoa rushwa ni kina nani. Hamasa na wenyewe wananikimbilia mimi nisimfuate mama, wakihisi aidha naweza kuwa naenda kumletea fujo, ndio kilichotokea. Lakini hakuna aliyepigwa wala siwezi kumpiga mtu kama mzazi wangu aliyeko nyumbani.
Sawa, mimi na swali moja. Watu wanataka kufahamu katika uchaguzi huu labda wewe una kitengo gani?
Mimi ni afisa wa kanda kaskazini kwa niaba ya afisa aliyetakiwa kufika, kwa maana hiyo ni mweka hazina wa kanda kaskazini. Kazi yangu inayoniweka hapa ni kuhakikisha watu waliotoka kanda ya kaskazini wanapata stahiki zao, ikiwa ni posho pamoja na nauli zao, kwa maana ya kuweza kujikimu shughuli walizopo hapa. Na nimeanza kwa BAVICHA, leo niko kwenye BAWACHA. Ikitokea chama kikubwa kuendelea na mimi nitaendelea na process nyingine. Ndicho kinachoniweka hapa, na ndio maana unaona niko ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wajumbe wa kanda yako mpaka sasa wamepata posho?
Wajumbe wamepata posho, lakini ikumbuke kwamba posho sio kwamba kutoa hela na kumpa mtu. Kuna cross checking tiketi, kwamba Tiketi nauli hii imetoka, yani masuala yote ya fedha ambayo ndio yanayonihusisha mimi.
Unataka kututhibitishia kwamba uwepo wako mpaka sasa bado kuna ukakasi kwenye swala la kura?
Sio kwa kuwepo kwangu mimi haina ukakasi wote kwenye swala la kura, kwa sababu siko kwenye chumba cha kura, niko nje ya ukumbi wa wapiga kura. Kwa hiyo sihusiani na masuala yote ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi niko nje kusubiria matokeo kama watu wengine wanavyosubiria matokeo baada ya kufanya hiyo shughuli yangu ambayo nimeimaliza.
Na naomba nimalizie na mama hapa. Umesema natamani kufahamu mazingira yaliyopelekea mpaka wewe ukahisi yule kijana anatoa.
Yaani wale walivyokuwa wanapambania kumpiga. Kwa nini?
Wewe uliwakuta wakiwa wanampiga.
Wakati natoka mimi chooni, wale ndo wanavuta vuta, ndo niliwakataza niombe, kwani ana tatizo gani? Ndo wakatoka wengine wakasema huyu anagawa rushwa chooni.
Okay, na nikirudi kwenye msingi natamani kufahamu sasa, manake wewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.